Kwa majina mimi ninaitwa Mrakibu Msaidizi wa Jeshi la Magereza John Masaru Limbu, ni mkuu wa gereza la Kayanga hapa wilaya ya Karagwe. Gereza hili la mahabusu lilianzishwa mwaka 1978 na kwa sasa lina miaka zaidi ya 46. Mimi nimefika hapa sasa nina miaka 2 na miezi 9. Na katika kipindi hiki hapa tumefanya mambo makubwa sana kwa kushirikiana na wenzangu maafisa na askari wa gereza hili la Kayanga. Baadhi ya mambo ambayo tumeyafanya kwa kipindi hiki ni pamoja na la kwanza ambalo tumelifanya hapa ni kwamba kulikuwa na uhaba mkubwa wa maji kwenye gereza hili. Tumezungumza na wenzetu wa BUWASA wakatupa gharama, tukatafuta fedha kwa njia ya vyanzo vyetu hapa, tukapata. Kwa sasa hivi kila nyumba anapoishi askari na zile nyumba za kambi hii ambazo hawaishi askari zina mabomba ya maji. Askari wangu hawavuki ovyo ovyo tena kwenda uraiani kutafuta maji. Sasa tunapata maji ya kutosha hapa hapa. Lakini pamoja na hayo kulikuwa na uhaba wa sare kwa wafungwa na hata askari. Kwa sasa tumeweza kuhakimu kila mfungwa na uniform, pamoja na kwamba wanaingia na kuongezeka, na kila wanapoongezeka tunanunua uniform zingine kwa ajili ya kuwasaidia. Lakini pamoja na hilo, kwa askari, kwa mara ya kwanza katika kituo hiki tumefanikiwa kununua sare kwa kutumia mapato yetu ya sisi wenyewe hapa, miradi yetu ya ubunifu. Sambamba na hiyo pia tuna mashine ya kusaga tumeifunga, iko eneo la kambini ambapo wananchi wanapata huduma ya kusagiwa pale na kukobolewa pale, wanakoboa mahindi na nafaka zote. Kwa hiyo huduma hiyo sio askari peke yake, ni kwa ajili ya watu wote. Tumeanzisha mesi yetu pale bwalo, kwa lugha nyingine ya kwetu sisi jeshini. Tuna bwalo letu pale. Bwalo lile tulianzisha kwa ajili ya vinywaji, lakini sasa hivi tunashukuru raia pia wametuunga mkono, wanapata huduma. Tumeweka pale utaratibu mpaka tunaonyesha mipira mbalimbali, yote inapatikana pale. Kwa hiyo askari hawaendi uraiani tena kutafuta hiyo huduma. Hata wenzetu uraiani ambao wana mapenzi mema na sisi wanafika, wanapata burudani ya vinywaji, mziki, hata na vinywaji na burudani ya kuangalia mpira. Tumejenga frame pale, frame zile ziko 9 na zote zimepata watu. Na wale watu wameshaingia pale, wamelipia kodi na zote sasa zinafanya kazi na serikali inapata mapato. Sambamba na hilo tuna kituo cha chekechea. Chekechea sasa tumekianzisha, ni kituo kipya, kina huduma zote pale. Kwa hiyo watoto wako pale wanasoma, ni day care center ambayo ni ya miaka mingi sana, lakini jengo la maana halikuwepo. Sasa watoto wanasoma vizuri na jengo lile linaendelea vizuri. Tumeanzisha mashine ya kokoto, mashine ya kusaga kokoto iko kambini hapa hapa. Mradi ule ni mkubwa, kwa hivyo tumeuanzisha na sasa kokoto zinapatikana hapa kambini. Ni mradi mkubwa sana. Sambamba na hilo, gereza hili tangu lianzishwe miaka hiyo ya 1978 ilikuwa na ngome ya mabati pamoja na miti. Sasa nilivyofika hapa tukaanza utaratibu wa kufyatua tofali na kujenga ngome ya tofali liwe gereza la kisasa na gereza linaloendana na Kayanga ilivyo nzuri. Kwa hiyo sasa hivi tuna ngome tunaimalizia, tuko kwenye hatua za mwisho mwisho. Lakini vile vile kulikuwa na giza hapa, ilikuwa umeme ukikatika watu wanawasha taa za chemli. Utaratibu huo nimeutoa, tumeweka sola. Kwa sasa hivi umeme ukikatika ule wa TANESCO tuna sola, umeme unaendelea, wafungwa wetu wakiwa ndani kwenye maselo na askari wetu walioko kazini wanaendelea kuwa kwenye mwanga kama kawaida. Sambamba na hilo pia tumefanikiwa katika mambo mengine. Kwa mfano vile vile wafungwa wetu kumekuwa na uhaba mkubwa sana wa magodoro miaka na miaka, mablanketi miaka na miaka, na si kwa hapa tu, ni sehemu nyingi ambapo wanaishi wafungwa. Hali hiyo inawafanya wanajiona, kwa sababu wanalala wakati mwingine chini au wanalala kwenye sehemu mbaya, mtu anajifunika nguo yake. Sasa sisi hiyo hali tumeiondoa. Watu walikuwa wanaona gerezani ni sehemu ya mateso. Umeona? Kwa hiyo sasa hivi tuna magodoro ya kutosha. Tumenunua magodoro ya kutosha, tuna blanketi tumepata za kutosha, tumepata viatu vigumu. Ukifuatilia sana wafungwa mara nyingi hawanunui viatu na serikali. Sisi tumetumia vyanzo vyetu, mahusiano yetu, tumepata viatu vigumu, gumboots. Wafungwa wote sasa hivi wanafanya kazi wakiwa wamevaa gumboots. Wafungwa wote sasa hivi wana ndoo kila mmoja ya kwake ya kuogea, ya kutunzia maji. Hali hiyo pia ilikuwa ni kitu ambacho sio kikubwa sana. Lakini vile vile tuna kambi yetu kule ya Kihanga. Kule kulikuwa ni giza, kulikuwa hakuna umeme, kulikuwa hakuna maji, wanachota maji kwenye kamto. Hiyo hali tumeiondoa, tumeweka maji ya mabomba haya ya BUWASA, tumeweka vile vile umeme uko pale unawaka kila muda wote. Pamoja na hilo pia Tulianzisha mradi wa mbuzi kule Kihanga, na mradi ule umeenda umekuwa mkubwa mpaka juzi tumepiga mnada baadhi ya mbuzi na kuingiza mapato serikalini. Vile vile tumeanzisha mradi wa kuku, nao umekubali sana. Kuku kule wanakubali, sasa tunapata kuku, na kwa hivyo tuna mradi mzuri ambao tunaamini utatuingizia mapato. Lakini vile vile kuna ishu ya nyumba za watumishi. Watumishi wetu hapa makazi ilikuwa ni shida. Kachumba kamoja unakuta wakati mwingine miaka ya nyuma wanaishi hata watu wawili. Lakini tumehama huko, sasa hivi kila askari ana nyumba yake ya kuishi. Kila mtu anaishi kwake. Kwa hivyo tumeendelea kuboresha haya makazi ya watumishi wetu. Ukiondoa hilo pia iko ishu moja kwamba mkongo wa mawasiliano hapa tumeweka wa TTCL. TTCL wametuwekea mkongo ambao hata wageni wa wafungwa wakija eneo la gereza, tukikupa password ukiwa eneo la gereza karibu na bendera na karibu na baadhi ya maeneo ya karibu karibu, unapata huduma ya intaneti pasipo kulipia, unapata bure. Kwa hiyo askari wangu na hata wageni wetu tunaowapa password wanapata mawasiliano ya intaneti bure. Ni utamaduni ambao na wenyewe ni kitu ambacho tumekianzisha na ni kigeni. Sambamba na hilo pia tunalo gari aina ya Fuso tulipata mwaka 2022 tukalinunua kwa vyanzo vyetu vya mapato, ambavyo sasa hili Fuso limekuwa ni msaada mkubwa sana kwa gereza. Tumeisaidia serikali, badala ya kununua gari kwingine kule kuomba serikalini, hili hapa limekuwa ni msaada mkubwa kiasi kwamba sasa tunasomba kuni, tunafanyia kazi nyingine bila wasiwasi. Ukiendelea mbele zaidi utaona kwamba pamoja na hayo yote niliyoyataja, ipo pia ishu ya mahakama mtandao. Kwa maana ya kwamba sasa hivi wafungwa, kwa mfano wale wanaotoka wilaya ya Kyerwa au mahakama za mbali, hasa wilaya ya Kyerwa, mara nyingi kwa sababu ya tatizo la kiusafiri ambalo wenzetu wa polisi wanalo, hawana gari la uhakika, wanakosa kuwafata. Kwa hiyo wafungwa wale tunawaunganisha na mahakama ya wilaya ya Kyerwa, wanakuwa wanasikiliza kesi zao kwa kitu kinaitwa video conference. Kwa hiyo wanakuwa huku yeye tunamweka kwenye hiyo video conference, anawasiliana na hakimu wake na mashahidi wake na wote, yani mawasiliano yote ya kimahakama, kesi inaendeshwa bila kutegemea yeye mpaka apelekwe ndio kesi iweze kuendeshwa. Hiyo imekuwa na msaada mkubwa. Mtu yuko gereza la Kayanga, lakini kesi yake inasikilizwa Kyerwa na yeye mwenyewe anafuatilia na anaongea na walioko Kyerwa, mashahidi na kila kitu, hata hakimu. Kwa hiyo hiyo nayo imekuwa ni msaada mkubwa. Kwa hiyo ukienda mbali zaidi utaona kwamba tumeshiriki pia kwenye baadhi ya shughuli za kijamii. Kwa mfano kwenye nyanja ya elimu tumeweza kujenga, tulipewa tenda ya kujenga madarasa 6 pale Kayanga Sekondari. Tukatoa huo mchango, lakini na madarasa sehemu zingine, ni sehemu nyingi ningeweza kuzitaja, lakini kwa hapa mjini sehemu ambayo ni nyeti kabisa na inaonekana ni pale Kayanga Sekondari. Tulijenga sisi gereza Kayanga. Lakini vile vile tumejenga mradi wa maji Rwakajunju. Tulipewa kazi kule tukaifanya kwa uadilifu mkubwa na kwa ufundi, na ile kazi ikakamilika, tukatoa mchango wetu. Tumekuwa tukifanya pia kwenye vyanzo vingine vya maji kwa kushirikiana na wenzetu wa RUWASA, kwa kushirikiana na wenzetu wa BUWASA. Hata kwa sasa hivi kuna mradi wa Mwenge unakuja kuzinduliwa na Mwenge, mradi wa maji huku wa Mgurusi. Tumeshiriki kwa asilimia nyingi sana kuchimba, kutandaza mabomba, hata na usafi. Kwa hiyo tumekuwa tukishiriki kwenye miradi mbalimbali ya elimu, ya afya na miradi mingine mbalimbali. Lakini pia tumekuwa na mahusiano na taasisi au mashirika au kampuni za watu binafsi. Kwa mfano, leo mwaka wa 5 tunafanya kazi na Kama Fresh, kuanzia kiwandani kwake kwenda kwenye maboma yake ya mifugo, kwenda kwenye kilimo chake cha alizeti pamoja na mahindi kule mashambani. Wamekuja hata viongozi wa serikali wakapewa hizo taarifa kwamba kwa miaka hii yote tumekuwa tukifanya na magereza Kayanga kazi mbalimbali ambazo zimemfanya na yeye kwenda mbele, lakini na yeye ametusaidia kupata kipato cha kujiendesha kama gereza. Vile vile tumekuwa tukifanya kazi na wenzetu Kombucha kwenye kiwanda chao pale. Tangu mwanzo wamekuwa wakihitaji nguvu kazi yetu, na sisi tumekuwa tukifanya nao kazi. Wamekuwa wakituchangia chochote kwa maana uendeshaji wa kazi za gereza, lakini na sisi tumekuwa tukitoa nguvu kazi. Lakini vile vile tumekuwa tukifanya kazi na Mneki, Mheshimiwa Karimu kwenye kiwanda chake pale. Tumefanya naye kazi mara nyingi tu, anatufuata, tunaenda tunafanya kazi, tunatoa mchango wetu pia, na yeye pia anakuwa anatuchangia chochote. Isitoshe tumekuwa tukifanya kazi na Kadresi na wengine wengi ikiwemo Chama cha Mapinduzi, wakiwa na shughuli, kuna viongozi wanakuja wanaomba, tunaenda kutoa msaada wetu kwa maana hata ya usafi na kadhalika. Lakini pia kwa upande wa mashirika ya dini tumekuwa karibu sana na Baba Askofu Almachius Vincent Rweyongeza, Baba Askofu wa Jimbo Katoliki la Kayanga.
Baba huyu amekuwa pia anatoa msaada mkubwa tu kwa gereza la Kayanga. Ona sisi kwa mahusiano hayo mazuri tumekuwa tukijitolea nguvu kazi kufanya usafi mbalimbali, kufanya shughuli mbalimbali. Tumekuwa kwa kweli na ukaribu mkubwa sana. Kwa hiyo niendelee kutoa wito, lakini kabla sijatoa wito naomba niseme hili kwanza kwamba tuna mipango miwili mikubwa kwa mwaka huu. Cha kwanza, tunatarajia kujenga zahanati ya nje ya gereza. Zahanati hii kwa maelewano na halmashauri ya wilaya Karagwe ni kwamba itakapokuwa imejengwa pale nje itahudumia askari, maafisa, wafungwa, lakini pia jamii na nje, jamii yote ya Kayanga, wananchi wa kawaida wataruhusiwa kuja kutibiwa pale. Mpaka sasa hivi tumeshaandaa tofali 20,000. Na isitoshe, pamoja na hilo tumeshaomba ramani kwa halmashauri tuweze kuipata, tuanze ujenzi huo wa zahanati hiyo ya nje itakayohudumia wananchi wa kawaida pamoja na watumishi wa gereza la Kayanga. Lakini pili, tunatarajia kujenga tenki la lita 100,000. Tenki hilo nalo tunatarajia lijengwe liishe mwaka huu. Kwa hiyo hiyo miradi miwili mikubwa, tenki hilo la maji litaweza kuhudumia pia jamii ya nje, haitokuwa tu ni kwa gereza la Kayanga, kwa sababu maji yatakuwepo pale, watahudumia pia wananchi wengine wa kawaida. Kwa kifupi, tumekuwa na mafanikio mengine kwamba tumekuwa na mahusiano mazuri kweli na jamii inayotuzunguka, wawe ndugu wa wafungwa, ndugu wa mahabusu, taasisi za dini, wananchi wa kawaida, taasisi za kamati ya ulinzi na usalama. Hata kwa ujumla hatuna wasiwasi na mahusiano yetu. Tumejenga mahusiano ambayo kwa kweli kila hata tukihitaji msaada kwa jamii ya nje wamekuwa karibu sana na sisi. Mahusiano yetu ni mema na jamii. Kwa hiyo natoa wito mimi nimalizie kwa kusema Gereza Kayanga kwa sasa ni taasisi ambayo imekuwa karibu zaidi na wananchi. Kwa hiyo nitoa wito kuendelea kuwaomba. Kuna watu ambao wamekuwa wakileta misaada kwenye gereza hili, wamekuwa wakija kuwaona watu wetu na kuwapa maneno ambayo ni ya kuwasaidia. Mimi bado ninatoa wito kwamba watu waendelee kuja, waje kuwaona wahitaji, lakini vile vile wale wanaopaswa kuhamasisha jamii ili iachane na mambo maovu, ili watu wasijikute wanafungwa sana, basi na yenyewe watu waendelee, jamii ielimishwe, jamii ielekezwe, jamii ishauriwe, jamii ipewe wosia, jamii ipewe ushauri, ili wananchi waendelee kutii sheria bila shuruti. Asanteni sana na kila la heri.